Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani mtazamaji wa Africa TV Swahili, popote pale unapotufuatilia, karibu katika kipindi ukipendacho Ma Ra'yuk, ni ipi rai yako? Nayekualika katika kipindi hiki ni mimi mtumishi wako Abdallah Omar Abdallah, na kama ilivyo kawaida nitakuwa na mwenzangu, ndugu yangu, sahibi yangu Al-Akh Muhammad bin Sultan Mdose. Al-Akh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Ah, alhamdulillah, vipi?
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Uko vizuri hasa?
Kabisa kabisa kabisa.
Basi kama uko vizuri ni jambo jema. Mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah niko vizuri pia.
Mm.
Nataka tujadili leo kuhusiana na swala zima la uzazi wa mpango.
Mm. Ah, jambo zuri ambalo saizi watu wengi walizungumzia. Eh.
Katika uzazi wa mpango kidogo kuna ukinzani.
Mm.
Kuna baadhi ya watu wanasema ni jambo ambalo linafaa, lakini wengine wanasema ni jambo ambalo halifai.
Mm. Eh.
Ipi rai yako wewe katika swala hili?
Mimi nipo katika hao upande wanasema ninafaa.
Kwa nini?
Kwa sababu vitu vingi lazima tupange, na ikiwa na huu uzazi wa tupange. Tunapanga kwa sababu gani? Ili wale watoto ambao wanakuja pate muda mzuri wa kuweza kuwalea.
Muhammad, kwani Muhammad, uzazi hasa ulivyo unapanga wewe? Si anapanga Mungu mwenyewe. Wewe unapanga nini?
Mungu ndo anakuruzuku, lakini lazima wewe pia ufanye jitihada.
Ndio. Sasa kwa nini wewe ujifanye eti kwamba unakwenda na utaratibu, unapanga, wakati ni vitu ambavyo Mungu akikujalia unapata?
Eh. Sasa ukitaka tuseme kwa sababu Mungu ndo anafanya hicho kitu, tuende tu bila kuwa na mipango, hapo tutafeli. Vitu vingi sana Mungu ndo anatupa, lakini tunavipangilia.
Unajua Muhammad.
Yaani vitu vingi vipo, si yani hapa tunajadili kuhusiana na watoto tu, na kuna vitu vingine kabisa vipo tunataka tuvipange. Mathalan, kuna mtoto huyu ana miezi 6,
Aha.
hajatimiza mwaka, huku tayari shemeji naye
Riziki, unajua Muhammad, nikwambia kitu kimoja. Watoto hao wanakuja na riziki zao. Sasa wewe una tatizo gani katika hilo?
sijasema kwamba watoto wengi watakuja kukuharibia bajeti yako.
Yaani aha.
Ni kwamba tunawapa muda ili tuweze kuwalea.
Wasiwasi wako uko wapi?
Huyu mtoto, hebu fanya mfano kwanza.
Kwani subiri, upate muda wa kupata kuwalea Muhammad, wanaopata mapacha hawa hawezi kuwalea. Upate muda wewe eti kwa sababu umepata huyu, subiri ndani wanaopata mapacha.
Sasa umeona mapacha katika muda ule ule, huyu wa mwaka mmoja na huyu mwaka mmoja. Kuna malezi ya mtoto wa mwezi mmoja, miezi 6, tofauti. Fanya mfano mtoto wako ana labda shemeji amejifungua ndani ya miezi 2 tu, huko tayari. Ndani ya miezi 9 huyu ana miezi 2, kwa hiyo ana miezi 9, 10, 11, huku mdogo wake anakuja.
Atakwenda nao tu, tatizo liko wapi?
Hivi uone huyu anatakiwa apewe malezi haya, huyu mtoto anatakiwa afanye, itakuwa vigumu tu wale watoto jinsi ya kukua.
Anakwenda nao tu wewe. Itamuia siku mvipi bwana?
Inatakiwa watoto at least angalau wamepishana miaka miwili miwili, miaka mitatu, tupangilie.
Kwani hakuna watoto ambao wamepishana mwaka mmoja?
Tunatakiwa tuwapangilie. Mwaka mmoja ni mdogo,
Wapo na wala tatizo hamna, wanakuwa na mambo yanaendelea bwana.
haiwezekani. Mimi kwa sababu gani ninachokueleza?
Haiwezekani vipi?
Mtoto ukimpangilia vizuri atapata elimu yake vizuri, ataenda madrasa vizuri.
Muhammad, kwani hawa watoto wakiwa wamefuatana hivyo hawezi kupata elimu? Wanapata elimu.
Mbali na elimu
Ni wewe mwenyewe tu kuwa makini katika kufuatilia. Mimi rai yangu sikubaliani kabisa na hayo mambo ya uzazi wa mpango.
Mimi nakubali ni jambo zuri sana.
Yaani rai yangu mimi sikubaliani nayo.
Mtoto wako huyu ana miaka 3, huyu ana mwaka mmoja. Yaani hivyo.
Unapanga wewe Muhammad watoto kuja sasa?
Hilo jambo Mungu anapanga, lakini sasa hivi mambo yamebadilika bwana shehe wangu.
Unapanga. Kwa hiyo halafu Muhammad, mimi nakwambia kitu kimoja katika jambo hili, mpaka mimi nakuwa rai yangu sikubaliani kabisa na swala la uzazi wa mpango.
Mambo yamebadilika. Mm. Mm.
Katika haya mambo ya kufanya uzazi wa mpango, wakati mwingine watu wanatumia vidonge bwana Muhammad.
Mm.
Sasa wakitumia vile vidonge, vile vidonge vina madhara mbele ya safari huko.
Mm. Mm.
Sasa huoni kama ni tatizo hili Muhammad? Mimi ndio maana sikubaliani, rai yangu mimi sikubaliani na mambo ya uzazi wa mpango.
Hilo la kwenye vidonge mimi siwezi kwenda sana. Ila kuna Uzazi wa mpango mimi nazungumzia kwa ujumla. Kuna njia nyingi tu.
Kuna njia nyingi.
Kuna njia nyingi.
Kwa
Wazee wetu zamani nao walikuwa wanafanyaga uzazi wa mpango.
kweli.
Utakuta mtoto huyu watoto wake wamepishana miaka mitatu mitatu. Ule pia ni uzazi wa mpango. Sasa tunaubisha vipi?
Sasa kwani lazima Muhammad wakija ni nani unakwenda nao tu Muhammad?
Utaweza shida inakuja kwenye kuwalea.
Shida iko wapi?
Yaani unaweza kuniambia mtoto wa mwaka mmoja.
Kuwalea watoto.
Yaani tunarudi pale pale, mtoto wa mwaka mmoja alafu ana mdogo wake wa miezi, huyu mkorogee uji wa mwaka mmoja huyu.
Wakati huyu anacheza nje huko anakorogewa uji.
Kwanza hapo pia utakuwa hapo kwanza unamtesa mama mtu.
Si unaweka muda tu, ni wewe mwenyewe mgawanyo. Hamna kumtesa, ni mgawanyo tu. Wewe mama akishakuwa na anaweza kwanza mambo mawili.
Unamtesa mama mtu.
Moja, mama akishakuwa na anajua majukumu yake vizuri, anaweza kugawanya wakati wake vizuri. Halafu pili, wewe yani kwa maana baba unamsaidia baadhi ya vitu. Wakati yeye anamshughulikia mtoto mwingine, wewe upo pale unambeba, unacheza na huyu, baadaye akimaliza anapewa.
Wakati huo riski unaenda kutafuta saa ngapi?
Kwani wakati wote utatafuta riziki? Si kuna wakati ambao unarudi nyumbani?
Ndio huo, ndio ule muda wa mchana, mtoto huyu analia, huyu anataka kubadilisha nguo, huyu anafanya hivi.
Alafu isitoshe siku hizi kuna mambo mengi.
Hapo ni kumtesa mtoto.
Kuna mambo mengi bwana Muhammad. Siku hizi kuna wafanyakazi, anaweza akambeba muda ule. Sisemi kwamba ndo atamshughulikia, atambeba tu ili asipige kelele sana wakati mwenzake ananyonyeshwa. Tatizo liko wapi?
Sasa huyu mfanyakazi tufanye kwa huyo mfanyakazi ni mtoto wa mtu, sivyo? Na huyu mama yake huyu mfanyakazi angepo naye watoto wake wameachana achana, ungepata huyo mfanyakazi anatoka nyumbani kwao aje kukusaidia wewe.
Sasa hilo ni jambo, kwa sababu ni jambo ambalo sio letu sisi, ndio maana nikakwambia sio jambo letu sisi, hiyo kitu hamna.
Mfano huo kwamba mpaka umempata huyo mfanyakazi ametoka kwao anakuja kukusaidia wewe, ina maana kwao wewe pako pazuri, mama yake hana shughuli nyingi za kulea watoto wake, amewapangilia vizuri, ndio maana akatoka kwao kule akaja kwako wewe.
Kwa sababu mwisho wa yote ni mambo ambayo Muhammad huku kwenye Muhammad huu utaratibu wa kujifanya tunapanga ni usasa wetu tu.
Na ndio hivyo ilivyo.
Lakini sioni kama kuna umuhimu wowote wa kufanya mambo haya ya uzazi wa mpango.
Majambo ni kupanga, shehe wangu.
Basi tusibishane sana tena, tukawasikilize na kuwatazama watu wengine wana rai gani huko mtaani, lakini pia tutapata ufafanuzi wa kina kutoka kwa Sheikh ambaye bila shaka atalizungumza suala hili pia kidini, maana sisi mtazamo wetu sana umekuja katika hali ya kawaida tu, lakini natumai pia Sheikh atalizungumza na kulidadavua, kulifafanua zaidi suala hili kidini.
Kifikra.
Jina langu Hamisi Maulidi. Rai yangu kuhusu uzazi wa mpango, uzazi wa mpango haufai, haufai kusema kweli. Uzazi wa mpango, hata mababu zetu vile vile zamani hawakuwa na mambo ya uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango ni mipango tu imepangwa, lakini kama utasema labda riziki, riziki anatoa Mungu. Kila mtoto anayetoka lazima awe na riziki yake. Kwa hiyo uzazi wa mpango, rai yangu, haifai hata kidogo.
Mtazamo huo sio sahihi mimi ninavyoona, na ukiangalia sheria yetu ya Kiislamu mpango huo sio sahihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuwaruzuku waja wake kama ilivyokuja katika Qur'ani, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi tunawaruzuku hawa watoto na nyinyi tunakupeni riziki. Na kikawaida haji mtoto au Mwenyezi Mungu hamruhusu mja kuja hapa duniani isipokuwa riziki yake ameshamtayarishia ipo. Sasa mwanadamu ana mashaka gani? Mpango wa uzazi wa mpango ni mpango wa watu wale wasio ujua Uislamu au wapinzani wa Uislamu, ndio mpango wao, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba waja wake na amewapa uwezekano wa kuzaliana. Dhamana ya riziki haiko nao, dhamana ya riziki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kuhusiana na kutumia vizuizi vile vya mwanamke kuto kupata mimba, huu utaratibu ni utaratibu haufai na una madhara makubwa kiafya, na jambo hili wanathibitisha wataalamu wa afya kwamba mwanamke anayetumia madawa ya kuzuia mimba kama vile vidonge anahatarisha afya yake na anakuwa katika hatari kubwa ya kupata saratani. Lakini pia hata kutumia vijiti, maana njia ziko kama tano hivi: kutumia vijiti, kutumia vidonge, kutumia sindano, kutumia kitanzi, njia kama nne hivi.
Njia hizo zote hazifai. Kwanza kiafya hazifai, kwa sababu vijiti vinasababisha presha na mambo mengine mengi tu, lakini pia mavidonge na njia hizi zote zinapelekea mwanamke kuto kupata mzunguko wake wa kimaumbile wa kawaida. Hedhi anakuwa hapati sawa sawa. Sasa kama anakuwa hapati hedhi sawa sawa, inasababisha kurundikana kwa uchafu huo, na hatimaye tumbo linakuwa kubwa, kitambi si kitambi, hakijulikani kitu gani. Matokeo yake anakuwa anataabika na anapata maumivu makali. Alafu baadaye ikianza kutoka ile hedhi ile, inakuwa inatoka mfululizo, inakuwa haifai. Kwa hiyo uzazi wa mpango huu una madhara makubwa kabisa na hayafai kutumia yeyote ambaye anajitambua katika wanadamu, si Uislamu tu, kwa sababu Uislamu unakataza madhara yeyote, si Muislamu au Muislamu, ili mradi kwamba ni madhara hayafai. Kwa hiyo uzazi wa mpango kwa ujumla wake haufai hata kidogo, kwa sababu una madhara. Lakini pia kuna madhara ya kisaikolojia. Mara nyingi mtu anayetumia madawa haya anakosa hisia za jimai. Mwanamke anatumia madawa haya anakosa hamu ya tendo la ndoa, inapoteza kabisa, inakata. Na haya mambo yamethibitika kabisa kitaalamu, na wengi kutana na namna hii wanakueleza kabisa. Kwa hiyo uzazi wa mpango haufai. Kitu kinachotakiwa ni kutumia ule utaratibu unaofaa na usiokuwa na madhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani alishawaambia Waislamu au ametuambia Waislamu kwamba na wale wanawake wenye kunyonyesha basi wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili iliyokamilika. Sasa kwa yule anayetaka kutimiza kiwango cha kunyonyesha miaka miwili inamtosha sana. Kwa hiyo kama ataamua kutumia uzazi wa mpango usiokuwa na madhara, basi atumie huo. Na ifahamike yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ametuharamisha yana madhara kwetu sisi, na yale Mwenyezi Mungu ambayo ametuhalalishia yana faida kwetu sisi. Kwa hiyo kwa ufupi, uzazi wa mpango ni utaratibu maalum ulioandaliwa na watu fulani maadui wa Uislamu kwa ajili ya kupata faida juu ya mpango huo. Ndio maana unakuta mtu anaweza akatumia kitanzi. Kitanzi ni aina fulani anafungwa mwanamke kwenye ile mirija. Sasa anatakiwa aende mara kwa mara kwenda kufungwa. Sasa na kufungwa lazima avue nguo, afanye nini, paingizwe mikono kwenye sehemu, alafu ifungwe sehemu hizo. Sasa ni dhilali ilioje hii. Lakini pia hivyo vijiti, anachana, anawekwa vijiti humo. Kazi hiyo ya kwenda kupekuliwa, kutolewa nguo, usifanye hivi, fanye hivi, haifai. Lakini vidonge pia vinasababisha kujenga ukuta kwenye njia ya uzazi ya mwanamke, ambayo inaikuwa ni sababu ya kupata kansa. Kwa hiyo matatizo haya yapo, na wengi wenye waliotumia vitu hivi wana pressure, wana vitu vingi tu. Kwa hiyo mtazamo wangu havifai uzazi wa mpango. Kama hataka kutumia, watumie njia za kiasili ambazo walikuwa wanatumia maswahaba, kama tulivyoelezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Maswahaba walikuwa wakitumia njia ya uzazi wa mpango, wanavyotaka kumwaga zile mbegu wanamwaga kwa nje basi. Kwa hiyo haya ni ya kwangu machache na kwa mtazamo wangu, na nasema uzazi wa mpango wenye hatarishi kama hivi haufai, watu waepuke na wasome mafunzo ya dini ili waweze kufuata utaratibu ambao Allah anauridhia na kuupenda.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji wa Africa TV, ndugu mtangazaji, kuhusiana na suala la kupanga uzazi. Kwanza katika Uislamu suala la kupanga uzazi, Uislamu hauzuii kupanga uzazi. Ila sasa tatizo lipo katika njia za kupangia uzazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwongozo wake kuhusiana na kipindi cha kumnyonyesha mtoto kapanga miaka 2. Sasa hii moja kwa moja inaonyesha ni tahdidu nasli, yani kupanga uzazi. Kipindi hicho cha miaka 2 mpaka mimba nyingine ije itunge, mpaka mtoto aje azaliwe, tayari watoto wameachana vizuri takriban miaka 3 kasoro au miaka 3 na sasa hichi ni kipindi kizuri cha watu wamepishana, watoto wamepishana. Lengo watoto kupishana ili kuchunga ile afya ya mama pamoja na mtoto. Ama swala la kupanga katika njia hizi ambazo zilizoletwa na wasiokuwa Waislamu kwa nia ya Kwa matangazo mbalimbali, labda watu wakiongezeka rasilimali za nchi hazitawatosha, labda mtu akishakuwa na watoto kadhaa, watoto wanaozidi wanne, basi huyu anaweza akapata tabu kuhusiana na kuwasomesha, kuhusiana na kuwalisha na vitu kama hivyo. Mipango hii na kutumia njia mbalimbali, labda vitanzi au kutumia sindano au madawa maalum, njia hizi katika Uislamu hazifai. Licha ya kuwa zina madhara kwa yule mama ambaye anayetumia, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshalitolea maelekezo hilo. Allah katika sura mbili, Suratul An'am aya 151 na katika Suratul Isra aya 31 katuzungumzia na katuambia kitu ambacho watu wanachokiogopa kuhusiana na hilo ni kuogopa ufakiri, yani watashindwa kuwalisha, watashindwa kuwasomesha, watashindwa kuwavisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul An'am, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taktulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah anasema wala taktulu auladakum, msiwaue watoto wenu. Maanake kuua kuna njia nyingi, mojawapo ni kama hiyo njia ya kupanga. Kwa mfano, mama amefungwa kitanzi, mbegu za kiume kila zikienda kula haziwezi kupita, zinakufa. Kwa na hii nayo inahesabika ni katika kuua. Sasa Allah anatuambia wala msiue watoto wenu min imlakin, kutokana na ufakiri, yani kwa kuogopea ufakiri. Kwa nini? Nahnu naruzukukum wa iyahum, sisi ndo wenye jukumu la kuwalisheni nyinyi, kuwapeni riziki nyinyi wazazi, wa iyahum, na hawa watoto. Na katika Suratul Isra aya 31 Allah anasema wala taktulu auladakum khashyata imlakin, wala msiue watoto wenu khashyata imlakin. Kule katika aya iliyotangulia alisema min imlakin, hapa akasema khashyata imlak, kwa kuogopea ufakiri. Nahnu naruzukuhum, sisi tunawaruzuku hao watoto ambao mnaamua nyinyi kuwazuia wasije duniani kwa sababu ya kuogopea watakuja kupata tabu. Jukumu la riziki na kuwajua wataishi vipi liko kwetu sisi, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nahnu naruzukuhum wa iyyakum, sisi tunawaruzuku wao na nyinyi. Inna katlahum, hakika ya kuwaua, kana khit'an kabira, ni kosa kubwa kabisa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhamana ya hao watoto watakula nini, watavaa nini, kuhusiana nini nini, rasilimali watakapoishi na nini, hii tunaingilia sisi, lakini si jukumu letu. Hili ni jukumu la Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, alhamdulillah tumeweza kupata faida kubwa sana kwa kuweza kuwasikia watu wakitoa rai mbalimbali, lakini pia ufafanuzi wa kina kabisa kutoka kwa Sheikh Allah Muhammad.
Naam,
Bila shaka tumefaidika.
bila shaka.
Na mimi huwa nasema mara nyingi, mtazamaji wa Africa TV Swahili, hii ndio sehemu ya kupata faida. Usiache kutazama Africa TV Swahili kwa mambo haya na mengineyo mengi mazuri. Kutoka hapa hatuna la ziada. Mimi na mwenzangu Allah Muhammad bin Sultan, mimi ni Abdallah Omar Abdallah, ni kutakie siku njema.